Mbie, kabila la Wanyamwezi, hili ni kabila gani hili?
Ili kabila la Wanyamwezi kwa watu wa pwani walikuwa naona mwezi unatokea huku. Sasa wakawa nafikiria kwamba hao wanaotoka huku ndo wanaounya ule mwezi,
Wanao
wanaokunya ule mwezi kwa sababu unatokea huku tunakotokea sisi watu wa bara. Lakini kwa hapa mkoa wa Tabora tunaitwa Wanyanyembe.
Wanyanyembe hapa.
Hiyo jina lilivuma tu kwa watu wa pwani, wanasema Wanyamwezi, na maana kwamba tunaunya mwezi sisi tunaotoka, kwa sababu mwezi ukitoka unatokea huku.
Sasa mzee, ngoja na yeah. Sasa mzee, nitaonekana ni mtovu wa nidhamu, maana mimi nimekaa, wewe umesimama.
Naam. Sawa.
Naomba tukae kwenye lile gogo.
Haya bwana.
Ndio. Sasa unasema walikuwa wakiwaona ninyi mkitoka huku wakifikiri ninyi ndio mnakunya mwezi.
Kwa sababu mwezi wakati unatoka unatokea huku. Huku bara.
Sasa ninyi mlikuwa mnajihitaji hapa kabla hilo jina
Wanyanyembe, Wanyamwezi wako makabila kama matano.
katika Unyamwezini hapa.
Kuna Wanyanyembe, Wagalaganza, Wakimbu, Wakonongo. Ila wao wenyewe Wanyamwezi wanajijua kwamba huyu Mnyamwezi wao wapi.
Wao wenyewe wanajijua, lakini mtu wa kutoka nje ya Unyamwezini hawezi kujua.
Wana katika kuzungumza. Anajua wote Wanyamwezi tu, lakini kuna vikabila vidogo vidogo wenyewe wanajuana.
Wenyewe wanajuana na wanaongea, kwa sababu Wanyamwezi, Kinyamwezi watu wengi tunafikiri kinakuwa kama kina usukuma sukuma ndani yake, lakini katika kuongea ninyi Wananyamwezi mnatofautiana katika matamshi ama mnaongea lugha ile ile ila mnajuana labda kwa rangi ama sura ama nini?
Ndio. Kwa sisi na Wasukuma kuna maneno machache tunapishana, ila wao wanazungumza kwa nguvu, utafikiri mtu anagombana. Mnyamwezi yeye anazungumza taratibu.
Hilo ndo tofauti ya Wanyamwezi na Wasukuma.
Ila maneno yanakaribiana.
Maana najua Wasukuma, kuna Wasukuma wa Shinyanga, kuna Wasukuma wa Mwanza, unaona kuna Wasukuma wa Geita siku hizi, lakini Wanyamwezi na Wasukuma kwa ujumla wao mnatofautiana kwenye uongeaji.
Ndio. Tunatofautiana.
Aha.
Ila maneno sio mengi, machache.
Maana sio mengi.
Tofauti kama nilivyozungumza, wao wanazungumza kama vile mtu anagombana kwa sauti ya juu.
Ni mnaongea taratibu.
Taratibu ndio.
Tuambie kitu kimoja. Hapa tuko Tabora. Tabora ndo mkoa ambao kabila kuu ni Wanyamwezi. Hapa tuko Tabora.
Ndio.
Na Tabora ndiko tunafahamu kwamba ndo kabila kubwa la Wanyamwezi ndo linakotokea.
Sawa sawa.
Hebu tuambie chanzo na chimbuko cha neno ama jina Tabora ni kipi?
Chanzo cha neno Tabora ni vile viazi vitamu vinachemshwa, vinakatwa vipande vidogo vidogo, wanaanika kwenye jua. Wanyamwezi wanaita matobolwa.
Matoboro.
Ndio ilikuwa kama posho ile. Njiani mle wanabeba, wakifika sehemu wanachemsha yale matobolwa wanakula. Sasa wageni kwa mfano wazungu wakawa wanashindwa kusema matobolwa, wakawa wanasema matabora. Matabora ndio.
Kwa hiyo ndiko jina la Tabora lilikoanzia. Na Tabora yenyewe kama Tabora, kwa jina la Tabora lilikoanzia.
Ndio.
Na Tabora kama Tabora, najua tunafahamu kwamba kabila ni la Wanyamwezi.
Ndio.
Na hawa Wanyamwezi kabla ya mwaka 61 tulikuwa na machifu.
Ndio.
Tulikuwa na watemi.
Ndio.
Hapa Tabora kulikuwa kuna watemi wangapi wa aina gani?
Watemi waliotawala Unyanyembe ni watemi 20.
Watemi 20. Unaweza kufahamu mtemi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 20?
Majina ya watemi 13 tunayo, ila tukiingia ndani kule nitakupa orodha ya watemi wale.
Watemi wote. Aha, kwa hiyo kuna sehemu ambako kumeandikwa majina. Aha, na watemi hao wote walikuwa wanatawala hapa Tabora.
Unyanyembe.
Unyanyembe. Wakati huo mkiita Unyanyembe.
Akifa mmoja wanachagua kwenye ukoo ule ule, hawachagui nje ya ukoo ule ule. Ndio maana utakuta kule Fundikira wako wengi mle. Utafikiri labda Fundikira wa mwisho, kumbe wako wengi.
Wako wengi. Aha, na hili jina la Tabora hili unaweza kukumbuka kwamba ni mwaka gani ambako lilibatizwa hapa?
Mwaka lililobatizwa rasmi siwezi kufahamu.
Huwezi kufahamu.
Alafu nilipofika hapa nimesikia kuna sehemu inaitwa Ikulu. Nikaambiwa kwamba Ikulu ilikuwa ni sehemu ambako anaishi Mtemi.
Ndio.
Lakini sisi tunavyofahamu Ikulu ni kwamba ni mahala ni ambako rais anakoishi. Ndio tunavyofahamu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Na ukienda mikoani unakuta kuna ikulu ndogo ndogo. Hebu niambie katika Kinyamwezi, nimeambiwa kwamba hili jina limetokana na Wanyamwezi. Mlikuwa mnahitaje sehemu ambako anaishi Mtemi?
Ilikuwa inaitwa Ikulu, sehemu anayoishi Mtemi. Pale mlipokatia kona kuja huku, huyu mheshimiwa mlokuja naye atakuonyesheni. Ndio palikuwa Ikulu. Sasa hiyo inaitwa Ikulu, labda makao ya rais, labda serikali ilipendekeza neno ile ikakubalika.
Ikakubalika.
Ndio maana inatumika kwamba Ikulu, lakini Ikulu ni makao makuu ya Watemi wa Kinyamwezi.
Okay. Aha, lakini katika Kinyamwezi mlikuwa mnahitaje? Yaani mlikuwa mnaita Ikulu hiyo ama kuna namna ambavyo mlikuwa mnaiita Kinyamwezi?
Ilikuwa inaitwa Ikulu.
Ilikuwa inaitwa Ikulu. Aha.
Mpaka leo wanaita Ikulu.
Mpaka leo.
Pale makao makuu ya chifu.
Ah, panaitwa Ikulu mpaka sasa hivi. Okay, sasa kitu kingine ambacho tunapenda kufahamu. Tunajua kwamba kuna wageni waliingia hapa Tabora.
Ndio.
Wageni kutoka nje ambao tulikuwa tunawaita wakoloni.
Ndio.
Waliingia hapa mwaka gani? Na ni wakoloni gani waliingia hapa?
Wakoloni walioingia hapa walikuwa Wajerumani, ila mwaka sikumbuki. Walikuwa Wajerumani wakapambana na Isike. Kuna mtemi mmoja alikuwa anaitwa Isike.
Kwenye ile orodha ya watemi wale.
Utaiona, utamwona naye yumo. Sasa kabla Wajerumani hawajapambana na Isike, walianzia kwa Mkwawa kule Iringa. Mkwawa akawapa tabu sana Wajerumani. Hivyo Mtemi Isike akaona kwamba Mkwawa ana nguvu, inawezekana Wajerumani wakaja huku kwake. Ndipo Mtemi Isike akateua kigoli mmoja akaozesha kwenye ukoo wa chifu wa Uhehe.
Kigoli, vijana wa siku hizi hawafahamu kigoli ni nini.
Msichana.
Msichana, binti mmoja mzuri aliyesifiwa na mtemi.
Akaozeshwa kule. Aliozeshwa kwa makusudi kwamba akija kitingwa na Wajerumani hapa aombe msaada kule kwa Wahehe.
Huyo mtemi Mkwawa huyo.
Ndio Isike akaombe msaada akivamiwa na Wajerumani. Baada ya kumwozesha mke anaona kwamba hawezi akanyimwa msaada. Ndio maana ya utani kati ya Wanyamwezi na Wahehe.
Ah, kumbe kuna utani kati ya Wanyamwezi na Wahehe. Ni kwa sababu Isike aliozesha kigoli mmoja kule kwa mtemi. Aha, okay. Sasa baada ya hapo kuna Wajerumani waliingia hapa. Lakini pia na hapa tunaambiwa kwamba kuna Waarabu walikuwa wanapitia hapa, wanakuja hapa. Au Waarabu waliingia ingiaje tena, jambo gani liliwaleta hapa?
Waarabu walikuwepo wakichanganyika na Wajerumani, ila Mwarabu alikuja hapa kwa ajili ya biashara ya utumwa. Kwa mfano jengo hili unaliona hapa lilijengwa na Mwarabu mwaka 1857 kama kituo cha kukusanyia watumwa. Alikusanya watumwa kutoka sehemu mbalimbali kama vile Tanganyika Magharibi, Burundi, Kongo, Rwanda na kuwaleta hapa Tabora Kwihala. Baadaye kuwatoa Tabora Kwihala kuwapeleka Zanzibar kupitia Bagamoyo. Kule Zanzibar ndio kulikuwa na soko kuu la watumwa. Yule Mwarabu aliendelea na shughuli zake hizo za biashara ya utumwa mpaka kufikia mwaka 1871 Livingstone katika safari zake za kutangaza dini dhehebu la Anglican na kuchunguza vyanzo vya mito na maziwa alifika hapa Tabora Kwihala.
Alifika Tabora Kwihala, hapa mahala tulipo.
Baada ya kufika Tabora Kwihala alikaribishwa na huyo Mwarabu Said Salum kwenye jengo hili.
Ah, kumbe ndo mahusiano sasa ya huyo Mwarabu na huyo Livingstone.
Baada ya